Shuara anasema wallahi law sahiba al-insanu Jibrila lam yaslami al-mar'u min qala wa min qila qad qila fi llahi aqwalun musannafatun tutla idha rutila al-Qur'anu tartila qad qila inna lahu ibnan wa sahiba zuran alayhi wa buhtanan wa tadlila fahadha qawluhum fi llahi khaliqihim fakayfa law qila fina ba'du ma qila. Law sahiba al-insanu Jibrila, law mtu atasuhubiana na Jibril, yani bimaana wewe rafiki yako ni Jibril, waishi na Jibril, wakana Jibril, na Jibrili ni nani? Ni yule aminul malaika, raisul malaika, aminul wahyi, kiongozi wa malaika wote, ukawa yeye ndo akawa rafiki yako. Lam yaslami almar'u min qala wa min qila, binadamu hasalimiki na qala na qila. Qad qila fi llahi aqwalun musannafa, Mwenyezi Mungu amezuliwa maneno mengi sana. Allah alotuumba jalla jalalu amepakwa matope mengi sana. Tutla idha rutila alquranu tartila, ukisoma alquranu alkarim utamuona Mwenyezi Mungu namna alivyosingiziwa, namna alivyopakwa matope. Qad qila inna lahu ibnan wa sahiba, watu walimwambia Mwenyezi Mungu ana mtoto. Taala Allahu an dhalik. Watu walinena kwamba Mwenyezi Mungu ana mke. Zuran alaihi wa buhtanan wa tadlila, watu wanakwenda kumzulia urongo Allah jalla jalalu kwamba Mungu ana mtoto, kwamba Mungu ana mke. Hadha qauluhum fillahi khaliqihim, anasema hii ndiyo maneno yao kwa Mwenyezi Mungu ambao kwamba ndiyo muumba. Allah hajasalimika. Wengine walisimama wakasema ana mtoto, ana mke Allah jalla jalalu. Allah hajasalimika, ndiyo alotuumba. Fakaifa law qila fina ba'du ma qila, vipi lau sisi tutaambiwa yale tunaozungumzwa, fulani ni mwizi, fulani ni mchawi, fulani ni kadhaa. Allah hajasalimika, tutasalimika mimi na wewe?